Msikilizaji, habari za wakati huu. Ni matumaini yangu kwamba uko salama na uko na afya njema. Nikukaribisha sana katika ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini siku ya leo msikilizaji, tunaenda kukuambia kwamba chumvi gani ambayo ni nzuri kwa ajili ya kutumia katika utengenezaji wa sabuni ya multipurpose ambayo ina uwezo wa kukupa matokeo mazuri ya kutoa sabuni au bidhaa ambayo ni nzito kabisa. Lakini awali ya yote msikilizaji, tuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 na tumekuandikia mwanzo mpaka mwisho. Mfano kama sabuni ya maji tumekuandikia vipimo, malighafi zinazohitajika, procedure zote za utengenezaji mpaka na hatua zote za ufungashaji na utengenezaji wa lebo. Kujipatia hicho kitabu msikilizaji, namba zetu za simu hizo hapo zinaonekana katika dashboard 0783 500 971. Karibu sana. Hii ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Ikiwa kama wewe unapenda ujasiriamali, karibu kusubscribe ili uendelee kupata video zingine nyingi ambazo zitakujenga wewe katika ujasiriamali wa kutengeneza hizi bidhaa. Leo nikaona ni vyema nitengeneze video hii kwa ajili ya kukuelekeza katika utengenezaji wa sabuni ya maji, na tunafahamu wazi kwamba sabuni za maji ziko za aina nyingi sana. Ukizungumza sabuni ya maji ni pamoja na shower gel, pamoja na shampoo, pamoja na sabuni hii ambayo tunaielezea siku ya leo ya multipurpose liquid soap. Hand wash ni sabuni ya maji pia, window cleaner, kuna jiki, kuna tiles cleaner. Hizi zote msikilizaji, kwa ujumla zinakamilisha sabuni ya maji. Sasa kuna zingine huwa zinatumia chumvi, lakini kwenye utengenezaji vile vile zingine hazitumii chumvi. Mfano, window cleaner haitumii chumvi, jiki haitumii chumvi, tiles cleaner yenyewe haitumii chumvi. Lakini sabuni ambazo ni lazima utumie chumvi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ni pamoja na shower gel. Hii ni sabuni maalum kwa ajili ya kuogea. Shampoo, hii ni sabuni maalum kwa ajili ya kuoshea nywele. Sabuni multipurpose hii hapa ni maalum kwa ajili ya matumizi mengi kama kudekia, kufulia na kadhalika. Lakini kuna sabuni tunasema ni dishwash. Hii inakuwa ni sabuni ya maji lakini inadili zaidi na vyombo, ni kuoshea vyombo, na ndio maana hiyo sabuni ukizingatia utengenezaji wake huwa hatutumii perfume wala hatuweki perfume. Lakini nyingine ni hand wash. Hand wash hii ni sabuni maalum kwa ajili ya watu kunawia mikono. Hasa hizi ambazo nimezungumza ni sabuni ambazo lazima uweke chumvi. Na chumvi inasaidia nini kwenye sabuni? Chumvi inaleta uzito katika utengenezaji wa bidhaa ya sabuni. Lakini pia kwa sababu kwenye bidhaa ya sabuni wakati wa utengenezaji lazima tutumie silesi. Hasa chumvi huwa inasaidia kusaga silesi. Kama tunaifahamu silesi vile inavyoonekana ina mtelezo, kama tukiendelea kuweka maji bila kuweka chumvi, ile silesi haiwezi kuyeyuka wala haiwezi kupondeka pondeka. Ndio maana ukizingatia formula zetu nyingi wakati tunaleta madarasa yetu katika ukurasa huu wa YouTube, huwa katika formula zetu huwa tunaweka chumvi pamoja na silesi. Kwa nini? Kazi ya chumvi ni kusaga ile silesi ambayo unaiweka pamoja nayo. Lakini vile vile kazi ya hiyo hiyo chumvi ni kuleta uzito wa product, yani uzito wa bidhaa unaletwa na chumvi ambayo unaiweka. Sasa swali linakuja ni je, ni chumvi gani ambayo ninapaswa kuitumia? Je, ni chumvi ya dukani? Hapana. Je, ni chumvi ile ambayo imesagwa? Hapana. Je, ni ile chumvi ya mawe? Jibu ni ndio. Chumvi ambayo unapaswa kuitumia inatakiwa ile chumvi ya mawe. Chumvi ambayo unakuta ina particle kubwa kubwa, ile ndio chumvi ambayo inafaa zaidi katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ile chumvi kwanza ina matokeo mazuri katika matokeo ya bidhaa tofauti na zingine. Una uwezo wa kutumia chumvi nyingine, labda ya dukani au zile ambazo zimesagwa, lakini bidhaa ikatoka ni nyepesi. Lakini pia utakapotumia chumvi zingine tofauti na chumvi ya mawe, itakulazimu aidha uongeze vipimo au upunguze vipimo vile vya kawaida ambavyo tumekuandikia kwenye kipimo. Lakini kama ukitumia chumvi ya mawe, maana yake vipimo kama tumekuandikia kilo 2 ni kilo 2, kilo 2.5 ni kilo 2.5.
Kwa sababu hii chumvi inakuwa haijaprosesiwa viwandani, haijaongezewa vitu wala haijapunguzwa vile vitu. Yenyewe inakuwepo kwenye ule uhalisia wake. Kwa msikilizaji, nikualike sana katika madarasa yetu kujifunza zaidi ujasiriamali. Unaweza ukasubscribe. Hii ni LODNESS chini ya Mwalimu Almasi. Kama una changamoto yoyote, karibu tuwasiliane na sisi. Kama unahitaji kitabu msikilizaji, kumbuka hivi vitu vyote vinafanyika kwa miongozo ya kitabu. Kwa hiyo karibu jichukulie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ili uwe mzalishaji wa bidhaa hizi za sabuni ya maji. Kwa hiyo nikualike sana, hii ni fursa msikilizaji, yamkini uko pale hauna kazi ya kufanya, unaweza ukafanya ujasiriamali huu na ukapata kitu cha kufanya au ajira. Lakini hatukuishia hapo msikilizaji, tumekuandalia hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Hiki kitabu tumezungumzia kwa habari ya sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea na sabuni za tiba zote ambazo